اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Tukiendelea na risala yetu Khudh aqidataka min alkitabi wa sunnati as-sahiha, chukua itikadi yako ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam zilizokuwa sahihi, aliyoandika Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Jamil Zinu rahimahullahu ta'ala. Kama alivyoleta hii risala yake Sheikh rahimahullahu ta'ala katika uslubu wa maswali na majibu. Kwa Sheikh rahimahullahu ta'ala katika nukta hii ambayo tunafikia yeye akazungumza shurutu qabuli al-amal, masharti ya kukubaliwa matendo. Sote tunafanya matendo, tunaswali, tunatoa sadaka, tunatoa zaka na mengine, tunaswali sala za usiku, vyote hivi. Lakini kuna masharti ya mtu kukubaliwa ibada zake hizi. Akaleta swali rahimahullahu ta'ala, ma hiya shurutu qabuli al-amal, ni zipi sharti za kukubaliwa matendo? Akajibu na kusema shurutu qabuli al-amali 'inda Allahi thalatha, masharti ya kukubaliwa matendo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni matatu. La kwanza kabisa al-imanu billahi wa tauhiduhu, la kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha, bimaana mtu kuwa Muislamu, hii ni ya kwanza, na akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, maana wakampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao mafikio yao ni katika pepo ya Firdaus. Kwa hapa tunaona kuwa sharti ya kwanza ya mja kukubaliwa matendo yake ni tauhid. Kwanza ni imani, amwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ampwekeshe pia Allah katika ibada. Waqala alayhi salatu wassalam, qul amantu billah thumma istaqim. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam akasema, sema nimemwamini Allah kisha uwe na msimamo. Bimaana umwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha uwe na msimamo katika dini yako. Sio useme umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala lakini uko hivi. Mtu anayumbishwa na pesa, anayumbishwa na mambo ya kidunia, huko anasema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala lakini msimamo hamna. Yani mtu anakuwa kama bendera. Bendera inaenda sana upepo. Upepo kienda hivi huko huko. Upepo kirudi huko bendera inaenda huko. Ndio watu ambao sio na msimamo katika hii dini. Yani mtu yeye anachezaga penye pako maslahi. Maslahi kimpeleka kumashia yuko kule. Yakimpeleka kumaibadhi yuko kule. Yakimpeleka kwa wale yuko kule. Hutomuona yuko katika njia iliyokuwa moja mpaka watu wanajiuliza huyu mtu ana madhehebu gani? Kwa sababu madhehebu yote yupo. Unaona? Kwa Mtume anasema qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha uwe na msimamo. Kwa sharti ya pili al-ikhlas, matendo yale uyafanye kwa ikhlas. Wa huwa al-amalu lillah min ghairi riya'in wala sum'a. Na matendo hufanywa vipi kwa ikhlas? Ni mtu kuyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya riya wala sum'a. Riya ni mtu anafanya matendo ili watu wamuone, wamsifu. Sum'a ni mtu kufanya matendo ili watu wamsikie. Leo nitaenda kusalisha pale, nitasoma hiyo sauti hiyo mpaka Mimi nakumbuka kuna jamaa mmoja akanyosha, alikuwa anaenda kusalisha msikitini tarawih. Akimaliza kusalisha anauliza, dada fulani alikuwa pale? Unasikia? Hapo anauliza, sauti leo umesikia je, ilikuwa iko safi? Kisomo kimenyoka cha leo. Unaona? Yaani yeye kwenda kuswalisha si kwa ajili ya Allah, hapana. Watu wanisikie, wanisifu. Hili ni jambo ambalo linabatilisha matendo. Mtu anatoa sadaka, lengo lake wamuone. Ndio yule mtu ambaye anatoa sadaka, yeye mwenyewe anakwenda anatoa sadaka kisha anamkamera mwenye kumpa sadaka. Unaona hiyo video anakuambia, ya Rabbi tulipe khairi nyingi kwa mazuri yetu. Niko anampa mtu sadaka. Tulipe khairi nyingi kwa mazuri yetu. Yaani mtu anajiambia dua. Subiri sisi tukuombee dua. Tuseme huu mtu mashallah kwa mazuri yake Allah ampe khairi. Sasa mtu anampa yeye sadaka na kamera, ngo ya Rabbi kwa kweli tupe mazuri, tulipe. Unaona? Kwa hiyo haya yote ria inaharibu matendo. Ria ni katika shirki zilizokuwa ndogo zinaharibu matendo ya mja. Tayib. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, na wala hawakuamrishwa isipokuwa waabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini yake. Hunafa ni dini ambayo imetakasika na shirki. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha waja wake wamwabudu kwa ikhlas pasina ya kuchanga ibada zao na ria. Sharti ya tatu ya kukubaliwa ibada, almuwafaqatu lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, ile ibada iwe imeafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bimaana ibada hiyo iwe katika mafunzo ya Mtume. Mtu asizui ibada anayojitakia mwenyewe, kwa sababu tukijipa nafasi ya kuzua ibada, kila mmoja atazua ibada yake, kwa ibada zitakuwa nyingi. Sawa. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo kakuleteni mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume alayhi salatu wasalam amewakataza muyache. Na katika mambo ambayo mtume kakataza ni bid'a, mtu kuleta ibada ambayo haimo katika sheria. Waqala alayhi salatu wasalam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, ay mardud, yeyote ambaye atatenda matendo ambayo hayapo katika dini yetu yatamrejelea mwenyewe. Bimaana mtu akileta ibada ambayo hakuifundisha Mtume alayhi salatu wasalam, ibada hiyo itamrejelea mwenyewe, haikubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu qaida inasema al-aslu fil ibadati al-man'u, asili katika kila ibada ni katazo kuifanya. Bimaana asili hii ni qaida, asili katika ibada, kila ibada ni katazo kuifanya, hatta yati ad-dalil, mpaka ije dalili ya kuthibitisha ile ibada. Bimaana hauwezi kuleta ibada mpaka kwanza utangulize dalili mwanzo ndio ulete ibada. Pia qaida ikasema al-aslu fil ibadati at-tawqifiyya, asili katika ibada ni dalili. Bimaana ibada ambayo ina dalili sasa tuifanye, kwa sababu lau kana khaira lasabaquna au lasabaquna ilayhi, lau kama ibada hii ambayo unaifanya wewe umeizua ingelikuwa ni khairi, basi wale wema wangefanya nini? Wangetutangulia kwayo. Tayib. Kwa hiyo hizi ni sharti tatu za kukubaliwa ibada. Sharti ya kwanza ni kumwamini Allah na kumpwekesha. Sharti ya pili, ibada hiyo uifanye kwa ajili ya Allah. Sharti ya tatu, ibada hiyo iwe imeambatana na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha Sheikh rahimahullah ta'ala akataja ashirku al-akbaru, shirki iliyokuwa kubwa. Akaleta suali, ma huwa a'zamu dhunubi 'inda Allah, ni ipi dhambi iliyokuwa kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, akajibu rahimahullah, a'zamu dhunubi ashirku billah, dhambi kubwa ni mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema ya bunayya, wakati anamnukuu Luqman anamwambia mwanaye, e mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishi nani? Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Walamma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ayu dhanbi a'zam 'inda Allah, na kipindi Mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa ni ipi dhambi iliyokuwa kubwa mbele yake Allah, qala, Mtume akasema an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqak. Wa niddu ash-sharik, ni mtu kumjalia Allah mshirika, au ni wewe kumjalia Allah mshirika hali ya kuwa Allah ndiye kakuumba. Bimaana mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ma huwa shirku al-akbar, ni ipi shirki iliyokuwa kubwa? Ashirku al-akbar huwa sarfu al-ibadati li ghairi Allah, ni mtu kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah. Kaduai ghairi Allah, mfano kumuomba asiyekuwa Allah. Walistighathatu bil amwat au al-ahya'i al-ghaibin, au mtu kuomba msaada kwa wafu au kwa waliokuwa hai ambao hawapo. Mfano mtu anapatwa na matatizo akaenda kwenye kaburi la fulani kuomba, hii ni shirki kubwa. Au mtu anapatwa na matatizo anamuomba msaada mtu ambaye hayuko, fulani, kutokana na utukufu wako na cheo chako na cha Mungu wako niokoe na matatizo haya, wakati yeye yuko mbali na yeye. Hii pia ni katika shirki zilizokuwa kubwa. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na chochote. Wa qala sallallahu alayhi wasallama, min akbaril kaba'ir ashirku billah, miongoni mwa madhambi makubwa. Kuna al-kabair na akbarul kabair. Kuna madhambi makubwa na kuna madhambi zaidi ya makubwa. Kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, min akbaril kabair. Tunajua sote kuwa al-kabair ni madhambi makubwa. Hapa Mtume alipotaja akataja akbarul kabair, bi maana zaidi ya madhambi makubwa. Akataja akasema ashirku billah ni mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh rahimahullah ta'ala akaleta sual, hal shirku mawjudun fi hadhihi al-umma, je, shirki katika umma huu ipo? Je, zama hizi shirki ipo? Akajibu akasema naam, mawjudun, ndiyo shirki zama hizi ipo. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wala wengi wao hawakuamini isipokuwa ni washirikina. Bimaana leo kuna baadhi ya watu ni Waislamu lakini utamkuta ndani ya shirki yumo. Kiwinje ni Muislamu, lakini huyu huyu akipata na matatizo kuwafumu, kuwapiga feleki. Huyu huyu akipata na huyu huyu katika biashara zake anavaa maerizi. Waqala sallallahu alaihi wasallama la taqumu as-sa'a hatta talhaqa qabailu min ummati bil mushrikin hatta tu'bada al-awthan. Mtume alayhi salatu wasallam anasema kiyama hakitosimama hadi baadhi ya kabila zitakutana na washirikina, bimana zitaingia katika shirki, na hadi masanamu au visiokuwa Allah subhanahu wa al-awthan ni vinavyoabudiwa kinyume na Allah, inaweza kuwa ni masanamu au vingine, mawe na mengine, na hivi pia vitaabudiwa. Kwa Mtume alayhi salatu wasallam akasema kuwa hakitosimama kiyama mpaka watu watafanya shirki. Baadhi ya kabila zitaingia katika ushirikina na watu wataabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb. Kisha Sheikh rahimahullah akasema ma hukmu du'ai al-amwati au al-ghaibin, ipi hukumu ya kuomba maiti au wale ambao hawapo, ukamuomba mtu ambaye hayupo karibu yako? Akasema du'aul amwat au al-ghaibin min ash-shirk al-akbar, kuwaomba maiti na kuomba wale ambao hawapo ni miongoni mwa shirki iliyokuwa kubwa.
Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, na wala usiombi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye hawezi akakunufaisha wala akakudhuru. Fa in fa'alta, ikiwa kama utafanya hivyo, fa innaka idhan min adh-dhalimin, adh-dhalimin ay al-mushrikin, ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa usimuombi yeyote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye hawezi akakunufaisha wala hawezi akakudhuru. Waqala alayhi salatu wasalam, man mata wa huwa yad'u min duni llahi nidda dakhala an-nar, yeyote atakayefariki hali ya kuwa anaomba kinyume na Allah mshirika, basi mtu ataingia motoni. Bimaana atakayefariki hali ya kuwa anamshirikisha Allah na mwingine katika ibada akafa bila ya toba, mtu huyu anaingia peponi. Hal du'a ibada? Sheikh rahimahullah anauliza, je, dua ni ibada? Mpaka mtu akifanya shiriki katika dua aonekane ni mshirikina, je, dua ni ibada? Akajibu akasema naam, ndiyo, dua ni ibada. Ad-du'a ibada, dua ni ibada. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Anasema hivi nani? Allah, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin, ay dhalilin, yule ambaye atafanya kiburi katika kuniomba au wale ambao watakaofanya kiburi katika kuniomba wataingia motoni aliyakuwa wamedhalilika. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wa kumuomba. Hivi tujiulize swali, ni kina nani kati yetu anakuwa na muda wa kumuomba Allah? Unakutana mtu hana muda wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika zile nyakati ambazo dua zinapanda zinajibiwa, baina al-adhani wal-iqama, baina ya adhana na iqama, dua pale hairejeshwi. Wakati adhana imetolewa, kabla wajaki msala, muombe Allah kipindi kile dua irejeshi. Wakati mwingine inda siyahi daik, wakati unasikia jogoo inawika, kipindi kile muombe Allah, ni wakati wa kujibiwa dua, kwa sababu inakuwa imemwona malaika. Wakati mwingine ya kuomba dua inda nuzuli al-matar, wakati mvua inanyesha muombe dua Allah. Wakati mwingine fi jawfi al-layl, katikati ya usiku amka muombe Allah, sana sana kwenye thuluthul layl, pale ambapo ni usiku wa tatu Allah anashuka kwenye mbingu ya dunia, anasema naye atakayeniomba nimjibu, atakayeniomba msamaha nimsamehe. Sehemu zote hizi ni za mtu kuomba dua. Wakati umeswaumu, dua ya mwenye kuswaumu inajibiwa. Vile vile dua ya mzazi kwa mtoto wake inajibiwa. Ni mara ngapi sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini watu tunawaomba wanadamu wenzetu zaidi hata jinsi tunavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb. Kwa yule ambaye atakayefanya kiburi amuombi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamuingiza ndani ya moto wa jahannama, wali'iyadhu billah, aliyakuwa amedhalilika. Waqala alayhi salatu wasalam, vile vile Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dua hii ni ibada. Bali Allah anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, watapokuuliza waja wangu ya Muhammad kuhusu mimi, mimi niko karibu, najibu maombi ya mwenye kuniomba anaponiomba. Kwa Allah ukimuomba atakujibu. Kumuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Usiwe kama masufi wanavyokwenda kwenye kaburi au wanaomba kaburi. Mtu anaomba kaburi sheikh, wakati wala ndani ya kaburi mwenye anataraji nini? Dua. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo ni sisi tuombe wenyewe dua, sio sisi kwenda kuomba wenyewe dua. Unaona mtu anajipiga madada ya Jailani, bi maana anamuomba msaada Jailani, wakati Jailani yuko ndani ya kaburi. Ko masufi wenyewe wanahitaji dua kwa maiti, Kuliko maiti kuhitaji dua kwao. Alafu na Allah subhanahu wa ta'ala anawapa mtihani, kila ambacho alichokimuomba ile kaburi Allah anakimpa. Tunaona hao walikuwa ni waja wema hawa. Ukimuomba Jailani unapata, ukimuomba kadha sijui Badawi unapata. Kwa hili mitihani ambayo Allah subhanahu wa inaitwa istidraj. Unapoona unafanya maasi lakini Allah anaendelea kukupa, ujue ni istidraj, bimaana Allah anakusawazisha uendelee hivyo hivyo. Usa anafanya maasi, mtu anafanya maasi yote lakini anapata, Allah anampa dunia, anajiona kama yeye kabisa alipata, kumbe Allah anafanya nini? Anampa mtihani, anajikuta anakufa katika hiyo hali. Kwa usighuriki na mtu anafanya maasi, mtu anafanya bid'a, Allah anampa uwezo mkubwa pale, Allah anampa ile, yani Allah anampa mtihani mkubwa ambao atashindwa kutoka ndani yake. Ah, ule tunazungumza sunna, ule utakufa unatembea na Mungu mpaka kufa. Unaona? Hata sisi tufanye zetu bid'a na Allah anatupa na zile bid'a zetu. Ya akhi, huu ni mtihani Allah anakupa. Unaona? Utajikuta umekufa huko huko na vile ambavyo ulikusanya katika hiyo njia unaviacha sasa. Unakwenda huko kujibu nini? Mengine. Idha mata ibn adam yanqata amaluhu illa min thalath. Kala min sadaqatin jariya au ilmin tafa bihi au waladun salih yad'u. Katika hadithi nyingine inasema mwanadamu anapokufa anashindikizwa na mambo matatu: ahluhu, familia yake, maluhu wa amaluhu, na matendo yake. Vitu vitatu. Wewe ukifariki Sheikh, utashindikizwa na vitu familia, ulikuwa na watoto, wajukuu na wengine watakushindikiza. Mali zako, ulikuwa na gari kubwa, watakusema lilo gari lako likushindikize. Au litakushindikiza hilo gari lako, wengine watalipanda, jamani tukamzike mzee wetu au fulani, na ile gari yako na matendo yako. Lakini unapofika kwa kaburini vyote vinarudi isipokuwa kimoja. Mali zitarudi, familia itarudi. Ushakasikia mke anasema jamani, au mtoto, baba anakufa na mimi chimba hapa hapa nilale naye hapa. Bado anaanza kufikiri kwanza, lakini mzee hakuachaga mali sehemu nyingine. Chunguzeni kabla mzee hakuachaga mali. Wanaanza kuchunguza mali zako kabla hata hujazikwa Sheikh. Ndio kuna mwingine mama mmoja vivyo ameendaga kilio cha alikuwa ameachana yeye na nani na mume wake, lakini kuna watoto, lakini baba alikuwa hajaoa mwingine mwanamke, Allah akamchukua. Wallahi kilioni mama kauliza, akuacha parcela. Basi wadada zake na yule baba. Sema huyu mtu amekuja kuzika au sasa wewe kusanya katika njia za haki, katika njia za batil, lakini tambua vyote utaviacha hapa. Matendo peke yake. Ulificha haki ili upate magari, ili upate manyumba, upate pesa. Nyumba umezipata, alhamdulillah. Umekufa, zile nyumba zilibaki hapa na ile magari. Wewe ulikwenda kule na ile kuficha kwako haki, unakwenda kuulizwa ndani ya kaburi lako mpaka siku ya kiyama. Ulificha haki. Wallahi mimi nashangaa, subhanallah. Labda ndio ile Allah akimpoteza mtu hakuna kumuongoza. Unakutana mtu ana miaka 55 au 60 bado angali katika mambo ya hivyo, wakati uko kwenye lala salama. Unaona mzee, yani nyinyi katika miaka lala salama ndio ile miaka ambayo Mtume alayhi salatu wasallam amesema katika umma wangu ni miaka kati ya miaka 60 na 70. Ndio miaka ambayo Mtume ameyazungumzia hiyo. Umkiona mtu amezidisha hapo basi ni bahati Allah kampa. Sasa mtu yuko katika hiyo umri wa hivyo bado anakimbizana na dunia shehe. Haya, anakimbizana na dunia. Unakutana mtu anakubaliwa kitu cha miaka 5 lakini yeko na miaka 60, tutakuleteni vitu miaka miwili ya mbele au mitatu. Yuko na miaka ngapi? 60. Inshallah anaficha tu. Sio miaka 63 shekhe. Utakitumia nini hichi kitu? Utakitumia vipi? Labda unaletea watoto waburudike, si wewe. Unaona? Sasa kuna baadhi ya watu wako hivyo. Sasa unajiuliza huyu mtu hivi kweli hafikiriagi kifo? Kula zako maharage na mchele kila siku kila siku, alhamdulillah, lakini we Qul amantu billah thumma istaqim. Hakuna maisha ya raha kama mtu kuishi kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya dunia yache huko na ya dunia yake. Ukitaka uwe kama fulani ndio unaingia katika hiyo mambo ya hivyo. Kwa hiyo muombeni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh rahimahullah akaleta swali, hal yasma'u al-amwatu ad-du'a? Je, maiti yanasikia dua? Wale watu ambao wanakwenda kwa mbele maiti, je, yale maiti yanasikia maombi yao ili wawajibu wa watu? Anasema la yasma'un, maiti au mauti, maiti hayasikii dua. Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, innaka la tusmi'u al-mauta, hakika wewe hauwezi kuwasikilizisha maiti. Waqala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wama anta bimusmi'in man fil qubur, wewe hauwezi kuwasikilizisha waliokuwa ndani ya makaburi. Wale ni maiti shekhe, wanataraji dua yako wewe. Vipi uende kuomba waliokuwa ndani ya makaburi wakati ilikuwa ni wewe ndo uombe dua? Kisha akataja Sheikh rahimahullah ta'ala anwa'u shirki al-akbar, aina za shirki iliyokuwa kubwa. Akaleta swali, hal nastaghithu bil amwati au al-ghaibin, je, inafaa sisi kuwaomba msaada maiti au wale ambao hawako al-ghaibin, ambao hawako mbali, hatuwaoni, wako mbali na sisi? Akasema la nastaghithu bihim, haifai kuomba msaada maiti wala kuomba misaada wale waliokuwa mbali yako, alghaibin. Sawa. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yad'una min duni llah la yakhluquna shay'a wa hum yukhlaqun, wale ambao wanaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ambavyo wanavyoviomba haviwezi vikaumba, bali vyenyewe ndio vinaumbwa. Hicho unachokiomba wewe hakina uwezo hata wa kuumba nini inzi, bali vyenyewe ndio wenyewe ndio wanaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema amwatun ghairu ahya, kwanza ni maiti na si hawapo hai, ni maiti. Istoshi wama yash'uruna ayyana yub'athun, vile vile wao wenyewe hawajui watafufuliwa lini. Wewe unakwenda kumwomba mtu ambaye ye mwenyewe hajui atafufuliwa siku gani, atakusaidia nini? Hajui atafufuliwa siku gani. Waqala ta'ala idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, ikiwa mtamuomba msaada Mola wenu basi Allah atakujibuni. Na muumini kila siku kwenye matatizo yake humuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna raha ya maisha kama wewe unapopatwa na matatizo unakimbia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala usiendi kwa yeyote katika viumbe. Sababu kiumbe leo unaweza kumwomba msaada, kesho akakusema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yanakupa. Sawa. Waqala alayhi salatu wassalam, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghithu, ewe uliokuwa na uhai usiokuwa na mwisho, uhai uliokamilika, ewe ambaye unaisimamia mambo yote, kwa huruma wako na kuomba msaada. Hii ilikuwa ni dua ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume alikuwa anamwomba msaada nani? Allah. Lakini masufi anaenda kwenye kaburi ya Mtume anaomba msaada nani? Mtume.